Katika kongamano la baraza la NCCK kaunti ya Machakos, wito umetolewa kwa tume huru ya uchaguzi ya IEBC kuwa na umakinifu wa kutosha wakati wanapoandaa uchaguzi wa Agosti 9. Haya yanajiri baada ya taarifa kutoka kwa washikadau wa tume hiyo kuwa kuna utata uliotukia katika uchaguzi uliopita na kwamba tume hii itahakikishia mwananchi kwamba hakuna matatizo yatakayotokea.
We are telling them, IEBC, we trust you, you are our agency. But please let Kenyans know this is what happened in 2017 and it will not happen. And let them accept responsibility. Because when they keep on insisting nothing happened, and it is on the public domain that things happened. So we are just telling them, let them come out clean and tell us this happened, but we are not going to repeat that. In fact, in a previous meeting, one of the officials told us that even the issue of the server, there has never been a server. That's what the official said. So we are telling them this time round, let them come clean and tell Kenyans, this was the evaluation report of 2017. These were the issues that were there in 2017. And the key, give Kenyans an assurance that they are not going to repeat those mistakes.
Mwenyekiti wa baraza hili Daktari Nzinga pia amewaomba Wakenya, haswa vijana wale bado hawajaandikisha kama wapiga kura, kuchukua hatua kujiandikisha kwa wakati ambao umesalia. Inaaminika vijana wengi wamesusia kujiandikisha kutokana na shauku ya wizi wa kura, akitaka tume ya IEBC kuhakikishia taifa kwamba shida zilizotukia uchaguzi uliopita hazitashuhudiwa tena.
Part of the voter apathy, why the youth never registered. Some of them, they were saying there is no need to cast my vote if it shall be stolen. So if IEBC came out, because we understand from IEBC, so we are telling the youth, we are saying if IEBC now assured our youth, there is no voter stealing, there is nothing. If they brought that report out publicly, maybe our youth should go, should walk there. And not even our youth, any Kenyan who is not registered to vote, they can still register to vote because
Hali ya Wakenya kulalama kutokana na uongozi mbaya inachangiwa na wanakosa kujiandikisha kupiga kura, kwani kwa kupiga kura kutasaidia kuwaondoa mamlakani viongozi ambao hawana uongozi bora.
Anytime we don't vote, we give an opportunity to bad people to be in places of leadership. And when they get into those places of leadership and they do bad things to us, we complain. Whereas it's not we who voted. It's we who did not register to vote. So let's register. All of us register to vote. And if you have not done so, 2 weeks are there for you. Go, you register. Then we can be able to engage.
Viongozi wanaopania kupigania nyadhifa tofauti Agosti 9 hawajasazwa, kwani baraza hili limewataka washughulikie mahitaji ya mwananchi kikamilifu pamoja na kuondoa ubinafsi na siasa wanapotekeleza wajibu wao.
We also call upon all the aspiring candidates at national and county levels to focus on addressing the societal priority needs in their manifestos. The campaigns should be agenda-based rather than personal and political alignment attacks. We urge them to fulfill the promises they made during the campaigns. In this regard, we urge leaders to focus on food security and infrastructural development. I think
Nzioki,